Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Family TV Online? Mtangazaji wako kwa siku ya leo Nudunge, nyuma kamera leo ni Mr. G, anayetufanya tungae hivi ni Kizazi Jeuri. Ila usikose kusubscribe, like na comment channel yetu ili wa kwanza kupata vipengele vyetu kwa haraka. Na siku ya leo tuko maeneo ya nyumbani hapa, tulikuwa kwenye wedding ya jamaa mwenyewe atasema ambao alikuja kuna ni wedding ya nani, na wengi wetu sio mgeni sana kwetu machoni mwetu, so atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Vipi kiongozi?
Yeah, mi naitwa Gedeon. Yeah, nikija sherehe ya ndugu yangu hapa Fabrice. So hivi kesho narudi.
Kesho ndo narudi kutoka hapa nyumbani.
Yeah.
Vipi, ulijisikiaje kwanza, sherehe ilienda aje na mazingira ya hapa nyumbani kwetu uliyasikiaje?
Yeah, sherehe kutoka fresh nini tunajua tu kama kawaida.
Na mazingira ya hapa uliyaonaje, ni ya tofauti sana na nyumbani kwenu ama
Yeah, mazingira hapa yako tofauti sana. Tunajua kule kwetu ni vibe kitu kimoja,
hapa hakuna vibe?
sio sana kivile.
Ah, sio sana kivile. Kwa hiyo hapa hakuna Waafrika, hakuna Wabembe
Wapo lakini wapo mbalimbali sana unajua.
mbalimbali. Kwa hiyo Kansas City wanaoga aje, wanaishigi aje?
Yeah. Au yes, unajua Kansas, yani muda wote tunaonana nini vitu kama hivyo.
Tuweze kwanza kufahamu vipi wewe naye idea yako ni ipi kwanza, utafunga ndoa mwakani ama vipi?
Hamna. Mimi sijakuwa na idea ya kufunga ndoa kwa sasa hivi.
Hauna idea ya ndoa? Kwa nini?
Hamna, sijakuwa tu ready.
Na kwa nini upendi au hujakuwa ready kijana kama wewe na vijana kama wenzako ndo wanapita kwenye wedding?
Hamna, sijakuwa ready tu, tunajua mazingira nini, napiga kazi nini, majukumu ya familia nini.
Okay, tuweze kwanza kuongelea issue kwanza ya wewe na Rebo.
So
Ipoje hadi sasa hivi? Rebo atarudi nyumbani ama vipi?
bon, hiyo swali bro, like
Yeah, tuweze kwanza kufahamu.
hamna, hawezi karudi.
Aweza akarudi kwa nini?
Bon, sijui hawezi karudi vitu kama hivyo.
Vipi, hajambembeleza, hajamwambia kama arudi ama?
Niliwahi lakini haikuwezekana, so yeye mwenyewe kaamua.
Okay, tuna tetesi ambazo tuliweza kuzipata ya kuwa kuna kwamba baada ya wewe kuachana na Rebo uliweza kujikita sana na Recho ama unatoka na Recho, vipi hiyo inaikaje?
Hamna, Recho ni kama rafiki tu, unajua tunakutana kwa mazingira ya mavibe nini, unajua.
Yeah.
Yeah.
Na kuna video clip fulani ambazo Recho anafanya kisha posti like kama vile amevicha sura ya mtu, watu wanadadisi kwamba seme ni wewe ndo na nani, ni wewe ndo unasimama naye pale. Je, ile nayo ni kweli?
Yeah.
Ni wewe ambaye umesimama na Recho pale kabisa kwenye ilikuwa kwaje kama rafiki mwende mkacheze nani video kama
Yeah, ni mimi. Hamna, tunashuti tu kwa video fulani, unajua yeye ni mtu wa mavibe.
sasa ili
Ikabidi nimsaidie, unajua tena.
ikawa okay, ingawa Recho ni kama vile dada yake ya Rebo, iweje afanye kitu kama na kile kipindi wewe na Rebo hampo sawa na mpo watu wa sehemu moja?
Hamna. Kwanza unajua Recho yeye ndio alikuwa anipatie kwanza ile vibe ya kusema nianze enda kumbembeleza mke wangu nini vitu kama hivyo, alikuwa anishauri rudilia mke wako vitu kama hivyo. Lakini mazingira ya watu unajua Kansas, wakiona mtu inabidi tu waseme seme vitu moja that makes sense, no.
Kwa kwanza mnaishije kwanza mpaka useme hivyo? Amuishije kwa amani au?
Hamna, tunakuwa yani inakuwa ni close sana ndugu yangu. Yeah. Inakuwa ni close sana, yani ukipita huko unakuona, ukipita hivyo unakuona, so
Okay, tangu mwachane na Rebo ama tangu mtengane kwanza na Rebo kidogo ni muda gani mshakuwa na muda gani tangu?
hivi presque tunasema 3 mois hivi, nakusha 3 mois hivi, lakini ngali kwao.
Oh, vipi ushawahi kutafuta mwingine mwanamke ama kuchepuka nini vitu kama na hivyo?
Hamna bado.
Kwa nini? Bado unampenda Rebo? Tuambie bado unampenda Rebo na kuna uwezekano akishatamani kurudi upo tayari kurudiana naye?
Hamna.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Na kwa nini sasa hujatafuta mtu mwingine ambaye unatamani kuwa naye kwenye maisha?
Sijakuwa tu ready kwa mahusiano kwa sasa hivi.
Kiongozi unatushangaza sana kwa hiyo.
So ni yeah, njoo.
Sasa kwa hiyo unamruhusu Rebo aolewe na mtu mwingine au?
Pambana na maisha, unajua. Bro, inatokea muda. Yeah.
Okay, hivi ikashatokea chance ama bahati mbaya umembebesha Rebo ujauzito, tutasema mlikuwa marafiki au vipi?
Rachel or Rebo?
Recho.
Rachel?
Yeah.
Hamna, hawezi katokea kwa sababu huyo ni rafiki yangu tu.
Sawa, kwenye urafiki ndio kuna kujaga mahusiano, lakini si unajua
Ananiheshimu sana, mimi namheshimu, kwa tunaishi kama tu.
ambao mnaheshimiana kabisa, video clip kama zile ambazo mnazifanya afu zinatiliwa public. Na kwa nini kwanza aliweza kwanza kuficha sura yako?
Hamna, si unajua
Kwa nini kwanza alificha sura yako?
hiyo ni vibe tu ndugu yangu. Yaani ilibidi tu ikuwe hivyo, so yeah.
Ilikuwa
Yaani tulipanga mimi naye afu tukatosha, yeah.
okay, kwa sasa hivi Nelly wangu anazidi sana kufuatilia kapu yenu. Unamshauri lipi?
Neli wangu azidi kufuatilia tu, unajua naye ni mtu wa mitandao sana, so siwezi nikamblame sana, hiyo ni kazi yake. Yeah, azidi kufocus tu kwa sababu mimi sinaga shida man.
Unaonaga shida.
Yeah, sinaga shida na mtu.
Okay, basi nami nisiwe mwongeaji sana kwa maana naona sauti imekata na naona kama vile nakea sana. Okay, ningetaka waage mashabiki zetu wa Family TV Online. Ningetaka uwahage mashabiki zetu wa Family TV Online.
Yeah. Nashukuru sana kwa nini? Jina nini?
Family TV.
Oh, kwa Family TV.
Yeah.
Yeah, kwa kuni invite kwa leo. Nimeshukuru sana na washabiki wote. Mnazidi kufuatilia Family TV, muzidi kufuatilia sana.
Okay.
Yeah, unajua Swahili ni inazingua man. Like, yeah.
Okay, nami sio mwongeaji sana, huyu hapa ni Wadunge, nyuma ya kamera aliyoko ni Mr. G. Ila usikose kusubscribe, like na comment channel yetu ili kwanza kupata vitu vyetu kwa haraka.